Bwana, mambo vipi?
Poa ndugu yangu, kama kawa na burudani kabisa.
Kama kawa. Naona shangwe kubwa sana.
Unajua leo ni siku ya Yanga kuzindua jezi, kwa hiyo ni kuzindua siku ya mtoko duniani. Kwa hiyo leo tupo ndani ya siku ya mtoko duniani, jezi ambayo haina shida, shingo sio kama vile la mama Mwajuma kwamba unaweza ukatoa ziwa hapa ukamnyonyesha mtoto. Umeona, ukivaa jezi unakuwa smart, ambayo unaweza kukataa koti la suti ukalivaa hapa ikatulia. Sifa ya jezi, nikupe sifa ya jezi hii. Kwanza jezi unavyoiona ya njano, kuna mwaka 1935 katika mstari. Mwaka 1935 ni mwaka ambao tuliozaliwa sisi Young Africans. Sifa hii jezi kuna namba katika mlamani ukiangalia kuna namba 90, ni miaka 90 ya Young Africans. Tangu mwaka 35 mpaka sasa hivi 25, ni miaka 90.
Toka kuanzishwa kwake.
Alafu sifa hii jezi unaweza ukaja na hasira zako ukanimwagia labda chai ya moto. Baba, ile chai ya moto inateleza tu.
Hailoani.
Baba, chai ya moto inateleza. Alafu sifa hii jezi kwenye baridi inakupa joto, kwenye joto inakupa baridi.
Ina AC humo ndani, inaita humo ndani.
Yaani inajichanganya yenyewe, si matilio gani wametengeneza maskini. Alafu nikwambie sifa hii jezi, unaweza kaonyesha mvua kubwa, yani ukaloa kichwa tu na miguu, lakini usilowe ndani ya mwili wako. Hii jezi nikwambie, kama baba mkwe amekasirika, baba mkwe sio mwanawe umemuuzi, mpelekee hii jezi. Alafu hii jezi wewe ukiwa timu yoyote unaruhusiwa kuivaa hii jezi. Uwe Lipuli, uwe Iringa, sijui iwe Nyang'onyongo FC, iwe Mkongo Rufiji FC, jezi unavaa
Hata jirani.
popote. Mtu yoyote anaruhusiwa kuvaa jezi, hata ukiwa Simba, mtu yoyote anaruhusiwa kuivaa jezi brother.
Mimi nataka kuuliza swali moja. Mlifikiria nini mpaka kuweka hii miaka hapa katikati? Kitu gani? Tunatambua Yanga imeanzishwa 1935. Kwa nini mkaamua kuweka hii miaka katikati hapa?
Hii miaka 35 kuna vizazi vinazaliwa sasa hivi havielewi. Kwa hiyo anapoiona jezi na huu mwaka 35 ndio unapomuonesha kwamba mwaka 35 Yanga imezaliwa kwa ushahidi uliopo. Na hii unaona hapa kama kuna njia fulani vimepita hapa kutoka huku mpaka huku. Hii ni njia ya mafanikio tulikopo nao sisi Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi nasema kwamba Yanga kila mtu ana haki ya kujidai kutokana na uuzi mpya uliokuwepo. Uzi mpya huu hata kama ukivaa cheni hapa unapendeza. Uzi mpya unaweza kwenda picnic ukapendeza. Yaani tunajidai. Si unaona?
Haifumuki ukiivuta.
Kuna jezi ya timu fulani ukiivuta ule uzi, baba, hiyo uzi ni mtego. Itafumuka jezi hiyo. Itachorozoka, itachorozoka jezi hiyo.
Timu gani bwana?
Si wanazindua tarehe 27 hapo jezi Matambala.
Matambala.
Matambala wanazindua tarehe 27 hapo. Kiingilio pilau.
Inatoka Ulaya.
Kwani hata simu feki zinatoka wapi? Si Ulaya.
Unamaanisha jezi feki?
Jezi feki, jezi ukiivuta inachorozoka uzi wote jezi. Sio jezi.
Sio jezi.
Jezi ni hizi.
Jezi.
Jezi hizi.
Kuna mtu bwana akaniambia jezi ukiivuta hivi mpira wake unaenda unarudi.
Yani kama manati. Inaenda inarudi. Ni viwango vya juu. Inapata shida kwamba Yanga sijui miaka inayokuja kama anaweza katengeneza jezi tena kama hii quality. Tushamaliza.
Shamaliza.
Yaani jezi sijui. Mimi naweza kusema msimu ujao turudie hizi hizi. Msimu ujao Yanga kuvaa jezi turudie hizi hizi.
Zitengenezwe mpya.
Kuna haja gani sasa? Kuna haja gani? Inaweza kaganda hii miaka 5. Tukaiacha tu hii miaka 5 na kila mwaka tukawa tunanunua hii jezi. Jezi kali sana blaza, nikwambie.
Ndio. Naona sasa mkiwa mnaelekea katika kilele cha siku ya mwananchi na mashabiki mkionekana kuitamani sana hiyo siku, lakini kuna siku chache hapo mbele mkimaliza tarehe 12 kuna kama siku 4 ambazo mtakaa mtaenda kukutana na mtani wenu. Wewe unalizungumziaje hilo?
Kuhusu kukutana na mtani wetu Ngao ya Jamii, hilo kombe ni la kwanza kabisa ambalo litatuletea sura nzuri katika mafanikio yetu. Hiyo Ngao ya Jamii sisi tunaitaka. Ukiacha Ngao ya Jamii moja, mbili, tunacheza na Simba ambaye sisi tunamtaka tumfunge kila siku. Hakuna kitu ambacho Yanga sisi tunajisikia raha kama kumuona Simba anapata matatizo. Yaani tunataka kila siku tumuone akiwa analia. Kila siku tumuone tukiwa tunamfunga. Tumemfunga sisi mara 5 mfululizo. Ni kitu ambacho tunataka tumfunge mara 10 mfululizo.
Mara 10 back to back 10.
Mfululizo. Back to back mara 10 tunataka tumfunge mfululizo. Ndo hamu yetu, ndo shida yetu, ndo raha zetu. Tunataka tumfunge mara 10 mfululizo. Tutajisikia raha sana.
Najisikia raha sana. Na hii kesho kutwa mnamkalisha.
Anakaa, yani anapinduki, anakaa. Anakaa, niamini mimi.
Kama wameleta marefa kutoka Misri, Waarabu hawa sasa hivi watuletee marefa hata kutoka Rufiji, Wadengereko, Simba tunamkalisha.
Mnamkalisha Na uzi mpya.
kabisa. Kabisa, na uzi mpya. Tena huu ndio utakuwa wa nyumbani sisi. Siku tunazindua na Simba tunavaa wa kijani. Tunamfunga mamangu mmoja. Tunamfunga Simba. Goli hazidi hazipungui tatu.
Hazipungui?
Tatu.
Bwana, asante sana.
Sawa.
Nikuache uendelee kusherehekea.
Haya, asante sana.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.